Elohim Adonai. Elohim Adonai. Elo. Jumatatu tulishughulika na wenye mamlaka. Amen. Kila mtu unayemwona mjini anashindana na wenye mamlaka. Yako mambo unatakiwa uwe nayo, lakini mwenye mamlaka aliyeshikilia ndo anaendelea kukaza tu usipate. Narudia tena, yako mambo unatakiwa upate kabisa, uwe mahali fulani uwe umepata, uwe mahali fulani uwe umeshapata, ama fedha ije, ama kibali kije, ama promotion ije, ama upandishwe cheo, ama watu wakuone mahali, lakini kuna mwenye mamlaka anakuwa anazuia usionekane. Kama mnakumbuka, mtakuwa mashahidi. Nyinyi nyumbani alipokuwa akija labda mgeni wa maana, ikaonekana tokeza tokeza mbele, utaona baba nakufinya, tulia. Nini maana yake? Unasikia hata msalimie salimie mjuane, ila mwenye mamlaka anambia tulia, na unafinywa kidogo. Nini nataka nikwambie, kila jambo mtu anatakiwa awe nacho, kwa kuwa umepewa toka mbinguni, lakini kuna mamlaka ndogo ndogo zinakuzuia zuia mahali. Mwanangu, leo tunashindana nazo kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tusome hapo Efeso sura ya 6 mstari wa 12. 1 2 3. Kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, hatushindani na wenye miili. Kwa kuwa wenye miili hawana nguvu tulizo nazo. Wenye miili hawana nguvu tulizo nazo. Nani amewahi kwenda anatembea akajikwaa? Nyosha mkono. Umewahi kuwa unatembea ukajikwaa? Aliyekuangusha alikuwa ni nani? Na ninakuuliza, ulipojikwaa nani alikuangusha? Macho ulikuwa nayo, akili ulikuwa nayo, ufahamu ulikuwa nao, nani aliyekuangusha? Kuna wasioonekana. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, wako wasioonekana, wana uwezo wa kujigeuza usiwaone kabisa, ila uko nao. Hey. Anayekuloga yuko naye, ila kakuziba macho, kakufunika macho usione. Mwanangu, funuka leo, amka, wewe ni mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu anze kuona. Haleluya. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua, mpate kuona. Macho yangu yameshatiwa nuru kwa jina la Yesu. Mi naona. Haleluya. Naona, hebu sema naona. Sasa vita vyetu si juu ya damu na nyama, hatupigane wenye miili hawatufai, ila tunaopigana nao, tunaoshindana nao ni wale hawana miili. Yaani ana mwili lakini anajijua yeye sio huo mwili, ni chawi ndani, anajua ni joka. Ndio mnayefanya naye biashara, ndio unayesoma naye, ndio unayepishana naye njiani, ndio unayesalimiana naye mwago na mwago na, ila ndio yeye. Nini? Yeye anajijua ndani kabisa, mimi si mtu. Ila wewe unamwona ni anko, unamwona ni shangazi, unamwona mjomba. Mwenzako alishahama hizo level za kujiona shangazi wa mtu. Yeye akijiona anaona ni joka, anatakiwa ale ameze mtu. Hey, hebu sema simezwi mimi kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama unanielewa ongeza amen. Kushindana kwetu sisi sasa, tunashindana na nani? Hebu sema nashindana na nani? Wa kwanza unayeshindana naye ni mtu ambaye amefika level naye anajijua yeye ni ufalme. Hebu sema ufalme. Yesu kwa kuwa anajua tunashindana na watu wenye level za ufalme, na yeye alichinjwa, yani akaamua afe, akachinjwa, akamnunulia Mungu kwa damu yake, akanunua mtu, akanunua mimi, akamnunua Jordan, akamnunua Pastor, akanunua mtu ili amfanye kuwa naye ufalme, ashindane na falme zingine. Leo nashindana nao kwa jina la Yesu.
Kila aliyekaa mahali, kila mahali kuna ufalme. Unaambiwa ung'oe wewe, uwepo utajwe wewe. Lekapasatalabakapalaba he ya makapa emsema ng'oka ng'oka. Na nikuoneshe jambo. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hatushindani na wale wanaowaza ewe mjomba, we shangazi, we nani. Hao ukipiga pigo moja unawazika wote. Lakini vita vyetu sasa ni juu ya mjomba aliyechambuka. Huyu mjomba sasa hivi amechambuka, anajijua kabisa mimi ni joka. Anajua kabisa mimi ni mchawi. Na hakuna mchawi anaweza kuja kumwambia Jordan, unajua mimi mchawi mimi. Hayupo. Kila mtu yuko kimya kimya, ila ana mtu kila siku anampelekea magonjwa. Ana mtu kila siku anahakikisha halali. Ana mtu kila siku anahakikisha lazima alie. Msema saa imefika sasa. Mwana wa Adamu ametukuzwa. Falme zitakaa chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Msema nawaketisha chini yangu. Haleluya. Umenielewa mwamba? Sawa sawa. Sasa twende mbele. Sisi vita yetu ni juu ya nini wanangu? Falme. Hebu sema falme. Na nini tena? Na mamlaka. Leo nataka tushindane na hawa kwanza. Hawa ndio renki ya juu. Hawa ndio renki gani wanangu? Ya juu kwenye ulimwengu wa kiroho. Mkubwa kuliko wote ni mfalme. Narudia tena, kwenye renki ya kiroho mkubwa kuliko wote ni nani? Mfalme. Ndio maana na Mungu anaitwa mfalme wa wafalme. Kama wapo wafalme, mwenye renki yenyewe sasa, okay, nipo na mimi mkubwa kuliko nyinyi, na mimi nimeungana kuwa pamoja na kubwa yao. Nimechagua kuwa pamoja na kubwa yao, nilikufa pamoja naye nikafufuka, na mimi nimeketishwa juu sana, juu sana. Raka paseti libe. Hey amaka palabala saplama. Meka pasoko tushakapa. Ukachukua na nini mle ndani? Nguvu. Na kazi kia nini? Ila ndani yake sasa. Ukikaangalia kana vazi. Hebu sema vazi. Ukiliangalia hili vazi unajua ni nesi. Ayambi usiende hii wodi, utaenda. Kana mamlaka kwenye hiyo wodi. Umenielewa? Umenielewa? Ukikaangalia hivi kamevaa kitrafiki nyeupe nyeupe na nini. Kana kwambia wewe na gari yako paki pale. Akaja kushika, unaweza tukageuza gari kakagonga. Lakini kamesema paki pale, unaenda wewe. Mamlaka, msema mamlaka. Mamlaka ni nguvu ya kiroho ambayo kila roho inaiona. Narudia tena. Ni nguvu ya rohoni ambayo kila roho inaiona. Hahitaji mtu akwambie pale utapigwa. Ukiona tu unajiongeza jua pale hii kiboko. Ukiona unajua hapa hii kiboko. Tumepewa mamlaka wanangu kwa jina la Yesu. Kuna mamlaka tumepewa na Mungu. Ukiwa mahali mashetani wanajua huyu anatakiwa apate, huyu anajua anatakiwa apishwe aende, huyu anatakiwa avuke mahali. Na nini, nisikilize vizuri. Na michawi huwa inaangalia nani mwenye mamlaka kubwa tushindane naye. Amen. Haleluya. Watashindana nami na hawatashinda kwa jina la Yesu. Manda mara masoto lobosoto raka pasitiliwi. Hebu sasa si mmoja tusomee Biblia sasa, maana si kama mnazo. Si kama mnazo, sijui kama mko nazo. Na Biblia sasa tusomee Biblia. Waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila lugha, watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Angalia sasa. Angalia. Angalia. Nawe ulichinjwa. Kuna mtu alichinjwa hapo. Umenielewa mwanangu? Kuna mtu alifanyeje? Alichinjwa. Imekuja. Wow. Nao waimba wimbo mpya Wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake. Amen. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua nini mwanangu? Muhuri zake. Kwa kuwa 1 2 3, ulichinjwa. Hebu sema ulichinjwa. Tusome wote 1 2 3. 1 2 3. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa, hebu sema kwa kuwa. Nini kimefanyika hapo? Ulichinjwa. Bwana wangu alichinjwa. Umeelewa mwanangu? Yuko wote sasa. Si kama unanipata hapo. Kwa kuwa ulichinjwa, hebu sema ulichinjwa. Yesu alichinjwa akamnunulia Mungu. Mimi nimenunuliwa. Shilingi ngapi sijui, ila nimenunuliwa. Mimi nimenunuliwa. Unaelewa kununuliwa? Kwa kuwa nimenunuliwa, ni mali ya mtu. Na wewe umenunuliwa. Mimi kuna mtu alikuja, walikuwa niko mtaani tu sijajulikana, akaninunua. Anayekununua ndo anajua matumizi aliyekununulia. Umenielewa mwanangu? Si umenielewa? Wewe ukinunua bidhaa, muuzaji ndiye anayekupangia itumie hivi. Wewe mwenyewe ukiamua ukaiweke motoni ni wewe. Kwa nini umeinunua? Ni yako. Sasa na mimi nimenunuliwa, msema nimenunuliwa. Akamnunulia Mungu kwa damu, kwa damu yako watu wa kila kabila. Ni damu ina thamani ya kununua. Kuna damu kumbe inanunua vitu, inanunua watu, inanunua watu, inanunua watu. Inunue mtoto, damu inunue wanao, damu inunue ndugu zako. Hebu sema kwa damu ya Yesu Kristo nanunua wanaonipasa na wanunua. Kuna wateja wanatakiwa wakutane na wewe, ila wamezuiliwa mahali. Leo naitumia damu ya Yesu na wanunua waje kwangu kwa jina la Yesu. Hebu nanunua. Niliona kule Ulaya wakati wa maandamano wanawanunua watu waje waonekane wanaandamana. Kumbe kuna damu. Hawa wananunuliwa na hela. Ni hela zinawanunua waje wafanye maandamano. Nunua watu waje kwenye biashara yako. Nunua watu waje. Hebu sema nikawanunua kwa damu. Kumbe kuna damu inanunua. Haleluya. Leka pasetelebe. Heri ya makapa la mama shanda kapa. Heri ya makapa. Hii ni hela, hii ni damu ina thamani inayozidi hela. Naweza nikawanunua hata anayetumia hela ninamnunua. Hebu sema nanunua kwa damu ya Yesu. Sasa ajabu ni kwamba ananunua watu wa kila lugha, ananunua watu wa kila kabila, ananunua watu wa kila taifa. Kwa hiyo akienda Kenya ananunua, akienda Uganda ananunua, akirudi Rwanda ananunua, aje Tanzania ananunua, niende Marekani ananunua. Hiyo damu ni kiboko. Damu hiyo kiboko. Inanunua kila taifa. Hebu sasa leo nanunua kwa jina la Yesu. Rakapasetelebe. Eria makapasha mama. Unaweza mwanangu kawa hapa, ila kuna mtu yuko Ulaya na kutumia hela. Ni umenunua. Nunua moyo wa mtu, nunua kwa damu ya Yesu. Hebu sema nanunua. Kama umenipata wewe. Sasa angalia. Aliyeninunua sasa, aliyeninunua nishakuwa bidhaa yake, sio? Si ni kweli? Upendo ulinunuliwa wewe. Aliyekununua akasema sasa mimi nimemnunua ili aje kwangu afanywe kuwa ufalme. Ufanywe kuwa nini mwanangu? You are just a kingdom. You are just a kingdom. Jesus made you just a kingdom. Amekufanya kuwa ufalme. Ufalme. Hey, hey, hey. Sikiza, kila ufalme una mfalme wake. Mwanangu nisikilize.
Kila ufalme una mfalme wake. Wewe umegeuka kuwa ufalme. Anayetawala mle ndani ni mfalme. Anaitwa nani? Utajua wewe mwenyewe. Kristo Yesu, Masihi wa Bwana. Ila wewe akakununua kwa damu. Hey, heri ya makapasana kapalaba. Heri ya masepelebelebesepe. Mwenzangu hajanielewa, kilichonunuliwa si roho. Roho hainunuliwi. Aliyenunuliwa ni huu wa nje, wa nje. Kwa nini aliyechinjwa ni wa nje, sio wa ndani? Yesu ni wa nje, mwili ulichinjwa, mwili ukanunua mwili mwingine ili awe mle ndani. Yeah! Shandobo sopolo. Heri ya makapa. Yaani hujanielewa tena. Mwili wake ulichinjwa ili mwili wa Ayubu uwe salama. Ili nini? Roho yake yeye mwenyewe aje aingie humo ndani. Kwa hiyo mimi ni ufalme ambao ndani kuna mfalme. Alichinjwa akanunua mimi ili yeye akae mle ndani. Mfalme wa huo ufalme anaitwa Masihi wa Bwana. Mfalme wa ufalme anaitwa Yesu Kristo. Mfalme wa ufalme ni mwana kondoo mwenyewe. Kama umenielewa wewe. Haleluya. Umenielewa? Ndio maana Yesu aliwahi kuwauliza watu, wanasema jamani, ufalme wa Mungu umekuja. Jamani, ufalme wa Mungu. Akaambia ufalme wa Mungu umeshawaijieni. Umeshawaijieni. Nilipo mimi ndio ufalme tayari. Kama nataka kusema mfalme, wacha ufalme uongee. Ukiongea ndio utamsikia mfalme humo ndani. Hebu sema leo ufalme umekuja leo. Na mfalme anazungumza. Mfalme anazungumza. Leo mwanangu, zungumza leo mfalme kwa jina la Yesu. Umenielewa mwanangu? Halo. Unajua, ngoja nikwambie. Kwa sababu ya dini zetu hizi, kuna wakati unakuta kabisa ufalme kama ufalme ndio unalia yani. Badala ujingongoje uende vitani pasua. Yaani sasa hivi katokea Rwanda imeleta shida shida na Tanzania, au kaleta Kenya nani? Kinacholetea hatuzungumzi, tunakufuatia. Kila mtu ana makombola, kila mtu ana majeshi. Hakuna ufalme usio na jeshi mle ndani. Ufalme gani hauna jeshi? Labda na Biblia inasema hivi, ukitaka kuupiga ufalme inabidi kila ufalme ufitinike. Kufitinisha maana yake unautofautishiana, wachanganye changanye changanye lugha yao, waanze kufitina wenyewe kwa wenyewe. Heri ya makapemsa na changanya lugha yao leo. Umenielewa mwanangu? Hey. Reka pasa pala pala pala. Hey, hey, hey. Leo falme zinafitilika zenyewe. Leo zinafitilika zenyewe kwa jina la Yesu. Sasa akaninunua sasa ili anifanye nani mwanangu? Kuwa ufalme. Hebu sema ufalme. Na nani tena? Na makuhani kwa Mungu wetu. Kwa mbinguni Mungu akiangalia anaona kuhani. Hata kama nyie mnaonaona vyenye mnaona, ila Mungu yeye akiangalia anaona ni kuhani. Akiangalia anaona ni ufalme unatembea. Akiangalia anaona ni jitu la kwake ila linaishi pale. Mungu ni kiboko. Akafa Yesu, wakamchinja. Yani jamaa wamechinja ili ninunuliwe. Raka pasepe. Hapa sasa hivi, sikiliza sasa, sasa hivi unachokiona hapa kwenye TV yako, kwenye macho yako, unachokiona, unasikia mfalme anaongea, ila unauona ni ufalme sasa ndio unatembea. Unayosikia hiyo sauti unaoisikia ni ya mfalme, ila unachokiona sasa hicho chenye unakiona ndio ufalme wenyewe unazungumza, unatembea. Raka pase perehe. Hebu sema ufalme unatembea. Haleluya. Sika mmeipata hiyo. Rakapasetereberebehe. Imala wala sabala mama, ukawafanya kwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Nao, hebu sema nao. Nao wana kazi gani hiyo? Kazi gani hiyo? Soma vizuri wewe. Kazi gani hiyo? Wanamiliki juu ya nchi. Kumbe kama huja qualify kumiliki juu ya nchi, wewe si ufalme. Kila ufalme una territory yake umemiliki. Kila ufalme una mahali pao umemiliki. Hebu sasa namiliki leo tena. Nimemiliki mimi kwa damu ya Yesu. Namiliki kwa damu ya Yesu.
Kilichotufanya kuwa ufalme ni nini? Damu iliyochinjwa ikatununua, ikatubadilishia mpaka na matumizi. Nitumie mimi kumiliki mwanangu. Nitumie mimi kumiliki. Kuhani ni kupatanisha eneo na eneo, ni kupatanisha. Huku hawaelewani, wewe ndio mpatanishi. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu kwa maana ni wafalme. Lekapasa pala bala. Heri ya makapa. Mwanangu, unanipata wewe? Riamana malabasunu, riamakapala. Sasa sijui kama huyu mtu amenipata. Kwa maana kushindana kwetu sisi ni juu ya nani? Ni juu ya nani? Ni juu ya nani? Falme, sema falme. Falme. Ni rohoni tena. Kwa sababu ukichukua mimi ni ufalme, Monica ni ufalme, yeye ni ufalme. Tukiwa wengi utatuitaje? Falme. Maana yake kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ila ni juu ya wenye miili ambao level zao wameshajua wao ni falme. Hujaelewa? Hakuna mchawi anayeweza kuroga akiwa hewani. Lazima aroge akiwa amevaa mwili. Rakapasetelebe. Sikiliza. Sikiliza. Mungu mbinguni, mbinguni tumewakilishwa. Sikiliza sasa. Mungu mbinguni yeye ni roho. Hapa duniani ni mwili, ila akiwa ndani ya Ayubu, ndani ya Monica. Mungu mbinguni, sisi tuko pia mbinguni, lakini mbinguni kama roho tukizidi ndani ya Mungu. Hapa duniani miili. Sasa labda mwingine hajanielewa, ngoja nikuoneshe. Baba na mama wanazalisha ganda, si ndio? Baba na mama wanafyatua mtoto. Anayeweka roho ndani ya mtoto ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni Mungu, si ndio? Kwa kinachoishi ndani ya mtoto ni nani? Kinachoishi ndani ya mtoto ni nani? Ni Mungu, kwa sababu kimewekwa na Mungu. Mmenielewa sasa nyinyi? Mmenielewa? Sasa ndio maana nasema hivi, Mungu akiwa hapa duniani ndio tunamuona Monica, ndio tunamuona fulani, na akikuona kwa mahali anasema ule ndio ufalme wangu, ule ni mtu. Umenielewa sasa?
Amina.
Ndio maana amekufanya kuwa ufalme ambaye mfalme mwenyewe ndio yeye mwenyewe. Umeelewa mwanangu? Mungu ni mfalme. Sasa we ni mfalme mwenye ufalme upi? Uniambie. Kama Mungu ni mfalme, sasa bidi awe na ufalme upi huo? Ufalme wake uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko. Huku huu ufalme uko wapi? Hapa. Hapa ndo kuna ufalme. Hapa ndo kuna ufalme. Chokoza uone nyuki watakaotoka ni wale wa msomo wanaomkula mtu mpaka kafa. Haleluya. Umenielewa mwanangu? Raka pasitilivi. Sasa tusonge mbele kidogo. Reka pashapa. Leo nasikia kufyatua. Mbona inakuja mapema hii? Itulie basi kidogo. Nasikia tufyatue mtu. Nisikilize. Kanisa ambalo limechambuka kwa kiwango hicho, mashetani, wachawi, waganga, hilo wataliogopa, watashindana nao.
Amina.
Ila wale ambao warokole wakolokole hata mashetani hayana time na nini. Kwa nini? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ya falme. Falme, kwamba kuna falme ya Karobe, Kuna ufalme wa Karobe, kuna ufalme wa Mahali, kuna ufalme wa Shinyanga, kuna ufalme, zile zote ukiziunganisha zinaitwa falme. Kwa hiyo ukifika Shinyanga unakutana ufalme wa Shinyanga pale. Na ule ufalme una mfalme wake. Ni sawa unavyoingia kwenye mkoa unakuta mkuu wa mkoa. Kwenye ile wilaya ndani ya mkoa huo, ukiingia kwenye wilaya fulani unakuta kuna kamkuu kwa wilaya hiyo. Ni kakuu, yani yeye ni mkuu kwenye hiyo wilaya. Ndio akiamua akisema hii hela iende hivi inaenda. Na akisema hapa msipitishe, hapa mwache, ndio kameshasema kamkuu kwenye hiyo wilaya. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo kuna tufalume falme tudogo tudogo kwenye kila maeneo. Ni tudogo tufalme. Hebu sema falme. Leo nashughulika nazo reka pasapa. Hebu pigie Bwana Yesu kwanza kwa kutupendelea, ametufanya kuwa falme. Pigie makofi mengi. Mwambie asante Bwana Yesu, mimi ni ufalme sasa. Wewe tayari amekununua akakufanya kuwa ufalme. Hebu sema ufalme. Ufalme huo una mfalme. Mfalme ni nani? Ni Yehova. Ndio maana Mungu makao makuu yake ni hapo kwako, anakaa kwako. Mungu anakaa wapi? Mungu anakaa wapi? Ndani yako, sio? Ndani yako. Kumbe ndani yako una eneo. Kama atakaa ndani yako, satahitaji kula, satahitaji kunywa. Ndani yako kuna maji, kuna visima. Ndani yako kuna CRDB, ndani yako kuna NMB, bala atataka atatwe na hela. Ndani yako. Kumbe Yehova kama anakaa ndani yako, maana yake kumesheheni, kuna kila kitu na ulinzi wa kutosha. Hebu sema ni ufalme. Rudia tena, ufalme. Kila ufalme una majeshi, na wewe uko nao majeshi unayo. Heri ya makapasa palawa sepere. Hebu sema ufalme unazungumza, ufalme unaongea. Sasa cha ajabu, angalia mwanangu, ikatokea leo rais wa nchi akazungumza jambo kuhusu Kenya, wala hawatasema Rais Kagame amezungumza. Watasema Paul, watasema Rwanda imetoa tamko hili. Kwa nini msitumie Kagame peke yake? Hawatumii nani? Kagame, Rais Kagame. Watazungumza Rwanda imesema hivi. Umenielewa mwanangu? Kikubwa sio mfalme kwenye ufalme, kikubwa ni ufalme wote. Tanzania sio ya Samia Suluhu Hassan. Tanzania ni ya Watanzania wote. Mwenye nguvu ni Watanzania wote. Tanzania sio moja, mtu mmoja. Umenielewa mwanangu? Ndio maana ikatokea tumeingia kwenye mgogoro na nchi fulani, watasema Tanzania inasema hivi. Ingawaje mwakilishi wao rais ndo amezungumza, ila inasema Tanzania imetoa amri hii, imetoa kauli hii Tanzania. Nini maana yake? Mtu anaweza kuwakilisha nchi, mtu anaweza kuwakilisha kawa ni taifa, mtu. Umenielewa mwanangu? Halo, upo? Wewe ni mwakilishi wa mbinguni. Ukizungumza ni sawa sawa mbingu imeongea. Sawa sawa. Huo ufalme ambao umefanywa ni ufalme unaotokea wapi? Mbinguni. Huo ufalme ni ufalme unaotokea wapi? Mbinguni. Ila unafanya ufalme umiliki juu ya wapi? Juu ya nchi. Hebu sema namiliki. Rudia tena, namiliki kwa damu ya Yesu. Namiliki. Haleluya. Wanangu, kama mnanipata sijui mnanielewa kweli. Juzi niliwaambia Yesu akaja kwao, ametoka mbinguni, akaambia Bwana, nawapeni mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa nini ametupa yote? Ametupa, imagine, ametupa yote. Wapi? Mbinguni na duniani. Imagine we given the authority from heaven. Ni authority tokea mbinguni ambayo ni mbinguni na duniani. Wote tumepewa mbinguni Na duniani. Kumbe ukienda mbinguni tayari you are known tayari. Kwa sababu kinachokupa access ufanye jambo ni mamlaka. Unakumbuka juzi naonesha Yesu aliulizwa, ni kwa mamlaka gani unatenda hayo? Maana yake kila jambo linalotendeka nyuma yake linahitaji mamlaka. Hautendi tu, unalipa ushuru shilingi ngapi? 10,000. Nani alisema iwe 10,000 isiwe 20,000? Kuna mamlaka imesema ushuru iwe 500. Umenielewa nangu? Sawa sawa. Saizi shilingi kiberiti unanunua shilingi ngapi? Kiberiti kimoja. 50. 100 au 50. Duka la mwisho kabisa, rejareja kabisa, ile ya mwisho mwisho ni shilingi ngapi? 100. Kwa nini usiamue ununue 80? Kuna mamlaka imepanga iwe 100. Kuna mtu pale nyuma. Sawa sawa. Umenielewa nangu? Kwa hiyo nataka nikuoneshe ili ufanye jambo mahali inabidi uwe na mamlaka ikuruhusu. Mamlaka ndio inayoruhusu. Mamlaka ndio inayoruhusu. Mamlaka ndio inayofungia jambo. Kwa hiyo nyuma ya kila jambo unaloliona kuna mamlaka fulani. Hebu sema leo naenda kinyume na kila mamlaka iliyo kinyume changu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Iwe inaonekana au haionekani, naenda kinyume na kila ufalme wa giza. Sasa waza. Yesu anasema hivi, jamani, alitukomboa kutoka katika ufalme wa nini? Wa giza. Ufalme ni mtu. Yaani kuna mtu alikuwa amekufanya kuwa kakuroga mwanangu, kakuroga mpaka ile dakika ya mwisho anaamua akitaka kukufinya akufinyie mwenyewe. Nini? Ni mtu amekuweka chini. Wanangu nyewe ni mashahidi. Kila mara tukimuita mtu, ukimuuliza sana, kuna fulani kamweka. Mara bibi ndo amemweka kwenye kikaangio. Mara shangazi ndo amemweka, amemweka chini ya uvungu. Ukimuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa shimoni. Nani amekuweka? Anambia mjomba. Unaanza, nani ni bibi. Bibi wapi? Alikuwa rafiki yake mama. Umenielewa mwanangu? Hakuna anayejiweka kwenye hatari au kwenye mateso. Kila aliyewekwa kwenye mateso kuna mtu aliyemweka, kuna mamlaka imemweka. Leo nafyatua kila mamlaka inayonizuia zuia. Rekapasapa. Hebu sema nafyatua kila mamlaka inazuia kwa jina la Yesu. Jaribu kwanza. Yesu alipomkamata, amepigwa wakamzika. Walipomzika kwenye ile kaburi wakaweka mamlaka ya kuzuia asitoke mle ndani. Maana yake kwenye kila kifungo mtu anaweza akafungwa, kuna mamlaka imesimamia, tuone asitoke, lindeni watu, funga kabisa asitoke. Mwanangu, iko mamlaka kubwa kuliko yenyewe ambayo ikishuka kila zilizosimama zinaanguka. Nasema naangusha mamlaka zao. Haleluya. Umenielewa sasa? Nataka niende ndani sasa. Unaniruhusu? Unaniruhusu? Mwamba unaniruhusu? Nikisikia ameni kubwa ndo naendelea. Rakapasipiribisa. Sasa ngoja nikupeleke patamu pazuri, patamu na pazuri. Kila mtu hasa tulioamini Kristo tumepewa tayari mamlaka. Tumepewa. Mwambie mwenzako umepewa. Hata kama hujui umepewa. Mwambie mwenzako hata kama hujui umepewa. Haleluya. Angalia. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Nianzie hapa ili unipate vizuri. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 7. Tusome 1 2 3. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu, hebu sema mtu akijitumainia mwenyewe, akijitumainia nini? Akijidhani mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo. Hebu sema mtu wa Kristo.
Na afikiri hivi nafsini mwake. Kuna namna anatakiwa afikirie. Yaani wewe ukisema wewe ni mtu wa Kristo, inabidi kuna namna yako unatakiwa ufikirie, sio? Sawa sawa. Simesema jamani, ikiwa mmefufuliwa pamoja naye, basi yafikirini yaliyo juu Kristo aliko. Yafikirini yaliyo juu Kristo. Sasa na wewe kama unajua kabisa mimi ni mtu wa Kristo, ni mfalme mimi, ni nani? Anza kufikiria. Kuna namna unatakiwa aanze kufikiri. Na afikiri hivi nafsini mwake ya kwamba 1 2 3, afikirije ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi, vivyo hivyo ndio hivyo hivyo na sisi ni wa Kristo. Mimi ni mtu wa Kristo. Hebu sema mimi mtu wa Kristo. Ehe, nini kinachofuatia? Maana tusome wote 1 2 3. Maana nijapojisifia zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu, mabano hiyo mamlaka yenu ipi hiyo tuliyopewa? Ila ni yetu, lakini umepewa ni yako. Jamani, tumepewa hatujapewa? Tumepewa hatujapewa? Na unatakiwa ufikiri hivyo. Unafikirije? Nimepewa mamlaka tayari. Nilikuwa namuona jamaa mmoja anavyowatunuku shahada na nini, anasema kwa mamlaka niliyopewa na watunuku watu hawa shahada ya nini. Kumbe kila kinachotoa, hata degree sio kule kusoma soma sana. Sio kwa sababu umeenda miaka mitatu minne, hapana. Rais wenu alipewa degree ya doctorate, ya udokta. Aliusoma miaka mingapi? Umewahi kupita hata Google angalia research aliyoifanya ipo. Ila nini? Ni mtu tu alimtunuku. Kwa mamlaka niliyopewa, namwambia leo Monica ni daktari. Nampa udaktari wa filosofia, udaktari wa uongozi. Nini ni mamlaka? Ikizungumza imeshakuwa. Mwanangu, na wewe umepewa mamlaka, zungumza iwe. Heri ya makapa, hebu sema nazungumza leo. Mwenye mamlaka nazungumza leo. Haleluya. Kama yani si jamaa amenielewa. Amenielewa huyu. Mambo amenipata lakini. Hebu sema nimepewa mamlaka na Bwana. Nimepewa mamlaka ya Bwana. Kumbe mamlaka inapewa. Hebu sema nimepewa. Kwa hiyo mpaka hapo umeshaona tayari na wewe umepewa. Sawa sawa. Sawa sawa mwana wa Mungu. Hebu sema na mamlaka nimepewa na Bwana wangu Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka na Bwana. Sasa nataka nikuoneshe jambo kubwa zaidi ambalo kutokea hapo tuanze kuomba. Sasa nisikilize vizuri. Mahali Yesu alipo na sisi ndipo tulipo, si ndio? Tulisema alikufa pamoja nasi, akafufuliwa pamoja nasi, ameketi mkono wa kuume wa Baba pamoja na sisi. Kwa kila mahali alipo na wewe upo pale pale. Kweli eh? Si ni kweli? Nisikie amen, ni kweli? Yesu ni mwenye mamlaka. Je, wewe? Na wewe ni mwenye mamlaka, sio? Si ndio? Si ndio? Yesu alipo, wewe upo pia. Uko naye? Uko naye? Anza kuwaza sasa mambo hayo. Bwana wangu, moja ya mamlaka ruhusa aliyonipa ni kuwa pamoja naye. Kuwa pamoja naye. Anachokimiliki na miliki pamoja naye. Napumua pamoja naye, naishi pamoja naye, kwa maana ndani yake tunaishi na kutembea pamoja naye. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa. Sasa jaribu kuwaza. Sasa kama hayuko pamoja nasi au pamoja na wewe, na wewe ni mfalme, maana yake utakuwa ni mfalme ambao hauna mfalme. Si ni kweli?
Si sawa? Lakini kwa kuwa yuko ndani yako ni mfalme wenye mfalme. Aliye ndani yangu jamani ni mkuu. Aliye ndani yangu jamani ni mkuu. Jamani ni mkuu. Ni mkuu. Aliye ndani yangu ni mkuu. Sasa wewe lete hiyo miswaki uone navyoiswakua na kutandika vizuri, kwa kuwa aliye ndani yangu ni mkuu. Umenielewa mwanangu? Sasa sikiliza. Juzi juzi kati ilikuwa ni usiku, tumetoka hapa na Pastor Gomes tumeenda. Tumefika pale, sikutaka niongee ila wacha nikubegee kipande. Tumefika pale, wakati mwanangu nataka tumvushe, jamaa akaja ni muunzi kalewa, yani aliye ndani yake ni joka kabisa, ibilisi. Hujamsema kitu, hujamgusa mtu wa mtu na nini, unapita hapo anakuja kanipalamia ili anidhuru mimi. Mimi ni ufalme, sema ni ufalme na majeshi. Akawa anyway, tuiache, ila alipigwa sawa sawa. Alipigwa sawa sawa. Hivi mnajua kwa mfano ikasema Bwana shusha malaika. Malaika anaweza kuwa ndani ya mtu na anaweza akafanya kazi na mtu. Sio, umenielewa? Kwa kuna wakati Mungu akitaka kusaidia anakunyumbua, unakuwa mwenye nguvu kuliko unayepigana naye. Umenielewa? Sawa sawa. Hiyo mamlaka ikupe nguvu tena kwa jina la Yesu. Ikupe nguvu tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa angalia. Yesu ni mzaliwa wa kwanza, rafiki yetu, kipenzi chetu, Bwana wetu, baba yetu, ni kila kitu, yani yeye ni kila kitu. Tuko pamoja naye, tunaishi pamoja naye, kwanza tulisulubiwa pamoja naye. Huyo rafiki huyo ni hatari. Tulisulubiwa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, na kufufuka tumefuka pamoja na yeye. Na nini tena? Akatuchukua mkono wa kuume wa Baba alipo yeye, na sisi akatuweka pale. Kwa nini? Maana yake kuna namna amefanywa. Ngoja nikuoneshe namna ambavyo amefanywa. Moja. Kapasa. Tuanze sasa. Tuanze hapa. Tuanze. Ngoja nikusomee tu haraka haraka. Tusome wote 1 2 3. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Baba wa utukufu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua huyo baba yenu. Kumjua nani? Baba yenu. Reka pasapa. Ehe. Macho yenu yatiwe nuru. Sema macho yangu yatiwe nuru, nijue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Tumaini la mwito wake. Amekuitaje mwanangu? Yaani amekutoa kwenye mavumbi akakuita uwe pamoja naye. Ujue sababu za kuwa pamoja naye, uzijue. Tumaini la mwito wenu. Ujue kwa nini niko pamoja naye, nimefuka pamoja naye, naishi pamoja naye, natembea pamoja. Ujue ili nini? Wewe ndio uwe ufalme wake, yeye awe mfalme. Kama ufalme haupo, sasa atakuwaje mfalme? Lazima muwe pamoja naye. Hebu sema pamoja naye. Ehe, twende. Na ujue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Ndani yetu. Ujue ukuu wa ubora wa ukuu wa uweza wake. Kumbe ana uwezo. Raka pasepehe. Hebu sema ndani yangu kuna uwezo. Kwa hiyo ujue na ukuu, ubora wa ukuu. Ukuu uko ndani, ubora wa ukuu. He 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 he. Jamaa mpaka napata raha jamani mwenzenu. Hey ya makapalama. Ehe, na ubora wa ukuu waweza ndani yetu. Tuaminio jinsi ulivyo, ukuu wa ubora, ukuu wa uweza, ubora wa ukuu wa uweza. Shanda kapa rabakapa. Kwa kadiri ya utendaji wa nguvu zake, wa nguvu za uweza wake. Natenda kazi kwa nguvu za uweza wake. Msema natenda kazi kwa nguvu za uweza wake. Rudia tena, natenda kazi kwa nguvu za uweza wake.
Aliyoutenda Baba, natenda kazi kwa nguvu za uweza wa Baba yangu. Aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Ni uweza huo ukamweka, huo uweza na wewe umekuweka kwa pamoja naye. Si uweza uliomfanya awe pale. Ni nini huo? Uweza, nguvu isiyoelezeka, mamlaka isiyopimika, ikamweka awe pale. Ili nini? Ikamweka kwenye ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote. Hebu sema juu sana kuliko nini? Ufalme wowote. Juu sana kuliko ufalme wote. Kumbe aliye juu ya mkono wa Baba yuko juu ya kila ufalme wowote. Kwa maana kushindana kwetu sisi si ni juu ya damu na nini, si juu ya damu na nyama, ila ni bali ni nini? Juu ya falme. Falme maana yake ni ufalme nyingi nyingi zimejikusanya. Ila ukumbuke aliye mkono wa kuume wa Mungu yu juu ya hizi falme zote, yuko juu. Hey, hey, hey. Ngoja hujajua. Twende. 1 2 3. Yu juu sana. Hebu sema sana. Sasa nikuulize, hapo sana alipo, hapo sana alipo, yuko peke yake? Yuko peke yake? Kama uko na wewe Moses, kama uko pamoja naye, maana yake uko juu sana kuliko kila ufalme wote. Raka pase perebe. Na wewe hapo ulipo, hapo mlipo juu sana, wewe ndio ufalme wake. Alafu yeye ndio mfalme. Elia makapa. Hebu sema mimi ni ufalme wake, nimeketishwa juu sana. Ni ufalme unaozungumzia tokea juu sana. Elia makapasapa. Juu sana kuliko ufalme wote. Na mamlaka juu sana kuliko nini? Ufalme. Amewekwa juu sana. Amewekwa juu sana kuliko nini? Ufalme wote. Kuliko nini? Mamlaka. Kuliko nini? Nguvu yoyote. Kuliko nini? Usultani. Na kila jina litajwalo, wala si katika ulimwengu tu, bali katika hata ule ujao. Yuko juu. Hebu sema yuko juu. Sasa niulize mwanangu, hapo juu alipo yuko mwenyewe? Yuko mwenyewe? Hapana, yuko pamoja na mimi. Niko pamoja naye juu sana. Niko pamoja naye juu sana. Hebu sema juu sana, juu sana. Niko pamoja naye juu sana. Unajua Biblia inaposema inatufananisha sisi kama tai. Tai ni mnyama, ni ndege ambaye anaweza akaruka juu sana kuliko ndege wote. Umenielewa? Sawa sawa. Na akimchukua nyoka sasa, sikiliza vizuri. Hapo ndo patamu. Tai ni ndege pekee anayekula mpaka nyoka. Umenielewa? Anamuaje nyoka akiwa anapambana, akimshika hata mkia anakimbia naye juu sana. Nyoka anapata kiwewe. Si huko juu haelewi, hajai kuishi huko juu sana. Hajawahi kuishi huko juu sana. Kwa hiyo nyoka anapata kizunguzungu, kizunguzungu, kashafariki tayari. Wanambwaga chini. Tena na moja dakika mbili anamchukua tena, zungusha juu kiwewe, piga chini. Mwanangu leo wachukulie juu, wagongee huko huko, washushe. Heri ya makapase pele juu sana. Kivita, nchi yenye uwezo mkali wa kivita, sio wale wanaopigania baharini, sio wale wanaopigania kwenye ardhi. Mwenye uwezo wa kupigana akiwa angani, huyo ndio kiboko. Umenielewa mwanangu? Mtu anakutumia tu ndege inakaa pale, alafu inakuja kwa namna mbali sana, kiwango kwamba hata hamtaiona muitungue. Inakaa kwenye mawingu mawingu huko, alafu inaachilia bomu, mnakufa wote bila kusema baba okoa. Wote mumo. Umenielewa mwanangu? Ndio hizo vita sasa za Waisraeli na Wapalestina au mnausikia. Inarushwa ni kombora linakuja juu kwa juu. Yaani nyie mko huku mnapiga kombora Rwanda, ila linaenda angani. Ni kindege fulani kinabeba na hakina rubani. Umenielewa wanangu? Si kama mmenipata se.
Rakapasa parababa. Juu sana, msema juu sana. Juu sana. Ehe, twende. 1 2 3. Akavitia vitu vyote vitatu, vinne. Vitu vyote wapi? Vimewekwa wapi? Chini ya miguu yake. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya nani? Ufalme wake. Kwa ajili ya nani? Kanisa ni wewe. Kumbe ile mambo, zile purukushani, harakati zote za kuviweka vitu vyote chini ni kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya mimi kanisa. Ni kwa ajili yake. Alimtishia nani? Alimtishia nani? Yaani vile vyote vimewekwa chini chini kwa ajili ya nani? Okay, swali nikuulize. Unadhani sasa na wewe uko chini yake au uko pamoja naye? Mimi niko pamoja naye, sio? Na ameviweka chini ya miguu yake. Vitakuwa tu chini yake, hata chini ya mimi. Hata chini ya mimi viko. Nasema chini yangu. Navuta kila mnyama, kila ndege, navuta kila mtu, navuta mwenye mamlaka awe chini yangu. Sema chini yangu. Mkiona tunapigaga mikesha usiku ni kwa sababu kuna watu tumewatishia chini. Wale usikia kuna kanisa inafanya maombi usiku. Huku kwenu unalisikia? So useme lipo. Mpaka mnashinda kutaja. Si mseme mwenyewe mnasikia? He. Ukiona unafanya hivi ujue kuna mtu umetishia. Weka chini yako. Nini? Nisikilize. Kila mamlaka ndogo inaweza kaizuia. Ila mamlaka kubwa haizuiriki. Hebu sema mamlaka kubwa haizuiriki. Mwambie tena mamlaka kubwa huwezi izuia. Hey. Leo ni leo. Yaani nasikia si tuwaweke leo chini yetu kwanza. Kila kilichosimama simama kiweke chini ya miguu yako. Kilazimishe. Hebu sema nalazimisha falme. Nalazimisha mamlaka ziwe chini yangu katika jina la Yesu. Rudia tena, nalazimisha falme. Nalazimisha wenye mamlaka. Nalazimisha na hizo mamlaka zenyewe ziwe chini yangu. Rudia tena, chini yangu kwa jina la Yesu. Akavitisha vitu vyote, akaviweka chini ya miguu yake, chini ya miguu yake, akawa awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Nini kinachoendelea? Ndilo mwili wake, ukamilifu wake ukamilike kwa yote katika vyote. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa. Tumeingia ingine. Mwanangu umeelewa lakini hapo. Rakapasa palala. Hebu naweka chini yangu. Chini, chini, chini yangu, chini yangu. Chini yangu katika jina la Yesu. Riamakapala. Mama masunu. Riamakapala. Jamani. Kanda marama satala. Katika jina la Yesu naviweka, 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 naviweka vitu vyote chini yangu. Mamlaka ziwe chini yangu. Uweza. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Katika nani? Yeye. Vitu vyote viliumbwa. Katika yeye nani? Mwana wa Mungu. Mungu mwenyewe, Kristo mwenyewe ndio huyo huyo tu. Vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Vilivyo wapi? Mbinguni na vilivyo juu. Ndio uwe na akili ya kujua kwa nini huyu mwamba katupa mamlaka ya mbinguni na duniani. Sisi tuko duniani. Nidhani ya dunia tupe tu ya kututoshea duniani hapa. Sasa ya mbinguni tupe ya nini? Sisi tupo hapa. Mind you, katika yeye mwana wa Mungu, katika yeye, katika yeye. Jamani, labda uelewe. Labda uelewe. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Nianzie mstari wa ngapi huo? Wa 13. Naye alitukomboa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Tumeingizwa, alitukomboa, sio? Sawa sawa. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi katika yeye. Nani huyo? Mwana wa Mungu. Nani huyo? Kristo Yesu. Tuna ukombozi, yani msamaha wa nini? Wa dhambi. Unadaiwa kwani? Unadaiwa? Eh? Sasa hivi udaiwi. Kwa nini? Si ulinunuliwa? Wewe ulinunuliwa. Kuna mtu alimwaga damu akakununua, na uliponunuliwa umekuwa wake. Sawa sawa? Sawa sawa. Haya, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Ehe, twende haraka haraka. Naye ni mfalme wa Mungu, ni mfano sore, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Huyu ni mfano gani? Ni Mungu asiyeonekana. Sema Mungu asiyeonekana. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ni mzaliwa wa kwanza wa nani? Wa viumbe vyote. Huyu atakuwa nani jamani? Atakuwa nani? Eh? Atakuwa ni Yesu bila shaka, sio? Mzaliwa wa kwanza wa viumbe ni Yesu, hatubishani, ni Yesu. Si ni kweli? Sawa sawa. Si ndio huyo aliyechinjwa akatununua, ili na sisi tuwe wazaliwa wake, wazaliwa wa Mungu wa pili, wa tatu. Akatununua, alichinjwa akatununua, akatufanya tukae pamoja naye. Yes, wadogo zake, kaeni hapa ndogo zangu. Kaka anapenda wadogo zake. Kaka anapenda ndugu zake. Ndio maana kwenye Waebrania anasema haoni haya kutuita sisi ndugu zake, yaani brothers and sisters. Haoni haya. Waebrania 2:11. Yeye atakasaye, kwa maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa watoka kwa mmoja. Kwa hiyo haoni haya kuwaita nani? Ndugu zake. Mimi ndugu yake, damu moja, damu moja, ndugu yake. My blood shanda capacity. Sasa twende. Kwa kuwa katika yeye, twende moja mitatu. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo wapi? Juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Vitu vyote viliumbwa. Vilivyo wapi? Mbinguni na vitu gani tena? Yaani mpaka wale bakteria wale fungi si fungi hao, male virus, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana katika yeye viliumbwa. Leo naagiza kiumbe moja hapo, virus imkamate adui yangu moja, imwangamize hapo juu kwa juu kwa jina la Yesu. Umeelewa mwanangu? Katika yeye vitu vyote viliumbwa. Vitu vyote, twende, vinavyoonekana. Ikiwa ni vitu vya wapi mwanangu? Vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Vitu hivyo, vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Vimeumbwa kwa nini? Kwa njia yake na nini? Na kwa ajili yake. Vitu vyote, hebu sema vitu vyote. Yaani mpaka mashetani ni kwa njia yake na kwa ajili yako. Mashetani hajaumbwa ya kudhuru wewe. Kwa nini wewe ndio bosi wao? Ila yameumbwa yatumie wewe, yatumie kwa ajili ya kazi zako. Anayekuletea wewe mtumie joka limpate. Naona kama unaniangalia, unasema huyu baba mbona kama sisimumalizi. Sasa na joka nalo nini? Paulo alikuwa na watoto wawili wa kiroho, Himenayo na Iskanda. Hawa watoto baadaye wamekuwa wakamwasi Paulo. Paulo akasema, sina shida nao, hawa ni Wakristo na wao wangependa wawe na kanisa lao la kuabudu, haina shida. Ila mtaani mtaani wanamsema vibaya. Akaamua sina muda wa kujibizana nao, akasema nimemwachia shetani Iskanda na Himenayo awafundishe adabu. Himenayo na Iskanda wanafundishwa adabu na nani? Na shetani. Awanyooshe kidogo, wafundishwe adabu. Umenielewa mwanangu? Sasa kwa hiyo huoni shetani amsaidia kumchapia watoto hapo? Sasa amemsaidia, ila ameruhusiwa na nani? Na Paulo. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa. Vitu vyote ni kwa ajili yake, ni kwa yeye na kwa ajili yake. Yeye kama hanielewi. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote vimeshikana katika yeye. Hebu sema vitu vyote vimeshikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Yeye ni kichwa, yeye ni kichwa, yeye ni kichwa cha nini? Cha mwili. Mmenipata? Hivi mwili ukitoa kichwa ni mwili? Mwili ukitoa kichwa ni mwili? Sasa cha ajabu yeye anasemaje? Kichwa ni Kristo, mliobakia ni wewe. Kumbe natumia macho ya Kristo. Kinywa nikianza kuzungumza ndio yeye anatumia. Nikikodoa hivi ndio maana naambia mtu niangalie hivi. Ukimwangalia yeye ndo ameangaliwa na Mungu mwenyewe. Kichwa ni nani? Baba, heri ya makapa, natumia masikio ya Mungu. Heri ya makapa na baba. Milango yote ya kufahamia iko hapa kwenye kichwa, yote. Yote, milango yote ya kufahamia, ya kujulia. Macho yako hapo hapo. Macho yako yatiwe nuru mwanangu. Yako hayo ya nje nje yafe, ya yule ndani mwenyewe yaone. Hebu sema naona kwa jina la Yesu. Rudia tena, naona, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Ehe, twende sasa. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Nini hicho mtu wa Mungu anasema? Na kwa kuwa yeye na kwa yeye, hebu sema kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikawa ni vitu vilivyo juu ya nchi, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vitu vilivyo mbinguni, vyote amevipatanisha kwa nafsi yake. Akizungumza cha juu mbinguni na cha duniani kinasikia. Umeelewa mwanangu? Yaani akizungumza kilicho duniani, hata kama kiko Kenya, kiko Marekani, na chochote kilicho mbinguni, hakina umbali wowote, kinasikia. Kwa nini? Amevipatanisha na nafsi yake. Umeelewa? Yaani aliyepatanishwa na nafsi ya mtu ni kwamba ukichoma huku na huku nako anaumia. Wewe umechoma. Kwa nini? Kwa nini hichi kidole nikikukanyaga kwenye kidole mwili wote, kidole kimoja kikiuma tu kikikata, mtu analala haendi. Nini? Kimeunganishwa na mwili mzima. Kimepatanishwa ile nafsi iliyoko huku na pale ipo. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa? Ni sawa sawa mtu anayekukanyaga wewe ameichokoza mbingu. Mbingu imechokozwa. Usifikiri umenikanyaga mimi. No, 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 no. Umechokoza mbingu. Sasa tulia ikutengeneze sasa. Umenielewa mwanangu? Sasa angalia. Nanyi, hebu sema nanyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena. Nyie walikuwa wamewatenganisha. Akikanyagwa Mungu asikii. Kwa hiyo ukikanyagwa Mungu asikii, walikuwa wamewatenganisha. Umeelewa? Ulikuwa umefarakanishwa. Kufarakanishwa ni kutengwa. Wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Ila mtu anaweza kukugusa mpaka akakugusa mpaka hivi, alafu Mungu ashituki huko. Vipi huko? Huyu walishamtenganisha, wamemdisconnect. Mimi niko connected. Ndio niko connected. Ukigusa hapa umegusa mtambo wa mbinguni. Tulia mtambo ukuletee ghadhabu jue. Ukinigusa mimi umegusa Yehova mbinguni. Jamaa mmoja anasema, oh, si fungeni, mfunge nini mnapiga kelele? Mwambie Yehova anapiga kelele, uone kitakachokutokea. Si umenielewa?
Nimeunganishwa, sema niko wired. Haleluya. Ehe. Nanyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa, mlikuwa mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu, mmefarakanishwa kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Sasa hivi uko connected. Bluetooth iko connected sasa hivi. Wewe, uko, hebu sema niko connected. Ehe, tumalize hapo. Katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Si kama kuna mwamba amenielewa. Si kama kuna mwamba amenielewa. Mwamba umeelewa? Na kwa kuwa ni ufalme, ndani kuna mfalme. Mfalme akizungumza order haionyeshi kwamba iko ordered na mfalme. Mfalme akioda, ufalme wengine unaona ufalme huu ndio umezungumza. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Kila mfalme ni mwakilishi wa ufalme fulani au ni mumiliki wa ufalme fulani. Si ni sawa? Si ni sawa? Kwa hata tukisema ufalme fulani umeongea, hata tusipojua ni mfalme wao, labda watu wake mle ndani wamezungumza. Umenielewa? Narudia tena. Kila ufalme si una mwakilishi, una mfalme wake, una mfalme wake. Na mimi humu ndani ni mfalme, ila nje ni ufalme. Roho ni mfalme, mwili ni ufalme. Mwili wa mtu unapokuwa Marekani, amepelekwa kama balozi, inaonekana ni ufalme uko pale. Mwili wa Yesu ulipokuwepo duniani, Yesu aliwaambia, jamani, mbona ufalme umeshawaijieni? Unajua huu ufalme unakuja, ufalme unakuja, una miguu ya kutembea. Una miguu. Umeshawaijieni ufalme. Ila akianza kuzungumza, mlioyasikia sikuyaongea kwa shauri langu mwenyewe, bali ya Baba. Niliyanena niliyoyasikia kwa Baba. Aliyemuona mimi amemuona nani? Baba. Petro, we Filipo, wasemaje tuoneshe Baba? Ukinisikia mimi umemsikia Baba mwenyewe. Umenielewa mwanangu? Ndani ni Yehova, nje ni ufalme. Umeelewa sasa mwanangu? Hebu simama sasa, tupeleke makombora mawili matatu. Heri ya makapasa para. Watishie vitu vyote chini ya miguu yako. Hebu sema natisha vyote chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu.